Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho tumekutana nacho huko mitandaoni. Ni video, nadhani utakumbuka kwamba siku ya jana na juzi tulizungumza kuhusiana na safari ya mrembo ambaye yupo katika mahusiano na Harmonize Konde Boy. Hapa tunamzungumzia POSHY Queen. Bwana POSHY bwana, tunajua kabisa kwamba alikuwa ameenda tunajua kabisa kwamba POSHY na Harmonize ni mtu na mpenzi wake, na mara nyingi sana uwaga hawa wawili wako pamoja. Yani mara nyingi sana tuwaga tunamuona POSHY akiwa yuko very close na Harmonize. Lakini hivi karibuni bwana, kuna kitu ambacho tumekutana nacho ambacho kidogo kwa namna moja au nyingine kimetuacha hoi na kuibua maswali mengi sana huko mitandaoni kwamba huenda POSHY na Harmonize bwana wakawa wameachana, jambo ambalo baadaye wakaja wakaamua ku clear the air na kuweka mambo sawa au kuweka mambo bayana kwamba wawili hawa bwana kumbe hawajaachana, ila tu ni mambo yalikuwa yameingiliana na ikabidi POSHY aondoke asafiri kwenda Paris, Ufaransa. Kwa hiyo issue ya POSHY kuonekana akiwa yuko Paris bwana iliibua maswali mengi sana, wadau wakawa wanahisi kwamba huenda POSHY akawa ameachana na Harmonize, lakini at the end of the day katika posti ambayo tumekutana nayo ambayo POSHY alikuwa ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram ilikuwa inaonyesha kwamba wawili hawa hawajaachana. Umeona eh? Kwa sababu baada ya POSHY kuposti ni kwamba tukaona Harmonize akaenda kucomment pale kuonyesha upendo, kumwishi kila laheri katika safari yake, awe salama huko na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo lilikuwa limetuonyesha kabisa wazi kwamba hawa wawili bwana bado hawajaachana. Umeona bwana eh? Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumenotice bwana ni kwamba baada ya POSHY kufanya hivyo, baada ya POSHY kuonyesha au kuthibitisha kwamba hawajaachana na Harmonize, ni kwamba kuna mambo mengine ambayo leo Harmonize ameamua kuyaposti kuongezea, yani kama vile kustamp swala zima la kwamba yeye na POSHY bado wako poa na wanaendelea kuwepo katika mapenzi yao na bado wanapendana kama ilivyokuwa hapo awali, yani hakuna chochote ambacho kimebadilika. So ni kwamba tumecheki Insta story ya Harmonize pale juu katika ukurasa wake wa Instagram, ameweka ujumbe mrefu kabisa kwenda kwa mpenzi wake POSHY Queen kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba sasa hivi bwana Harmonize amefika na hana popote pa kwenda, yani anampenda POSHY to the maximum. Hili limeonekana kutokana na baadhi ya posti ambazo zinaonyesha kwamba Harmonize kama vile ana haha kwa kipindi ambacho POSHY hayuko hapa Tanzania. Umeona bwana, naona imeshindikana bwana kusafiri pamoja kwa sababu hawa kama nilivyosema hapo awali huaga wanafuatana, lakini this time around mpaka POSHY ameamua kubounce kwenda Paris Ufaransa peke yake na kumwacha Harmonize hapa Bongo, huenda ikawa kwamba imeshindikana wote wawili kwenda huko. Kwa hiyo sasa tumekutana na hii posti katika Insta story ya Harmonize akiwa ameandika hapa jinsi ambavyo anavyojisikia kwa kipindi hiki ambacho POSHY hayuko naye. Umeona eh? Kwa hiyo Konde bwana ameonyesha kwamba ana struggle kidogo. Nataka nikusomea hapa ujumbe wa Harmonize aliouandika kwa POSHY baada ya POSHY kuonekana kwamba hayupo, na Konde ameposti ka video fulani hivi akiwa anamuonyesha POSHY akiwa anatembea kule Paris Ufaransa, katika ule mnara wa Eiffel Tower. Lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe tu uendelee kuwa karibu na channel yetu, hakikisha umesubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Lakini pia maoni yako uweke hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So nataka hapa nikusomee ujumbe wa Harmonize kwenda kwa POSHY Queen, ambapo ujumbe huu bwana umeonyesha jinsi gani ambavyo jamaa amemiss POSHY na jinsi gani ambavyo anavyompenda, yani jinsi gani ambavyo ame fall in love. Hii ni ujumbe ambao ameuweka Harmonize siku ya jana, siku ambayo ilikuwa ni siku ya baba duniani. Naelewa siku ya jana bwana ilikuwa ni Father's Day. Kwa hiyo Harmonize aliweka ujumbe kwa POSHY na POSHY naye pia aliweka ujumbe kwa Harmonize siku ya baba duniani. Ujumbe wa POSHY unasomeka hivi, ujumbe wa Harmonize unasomeka hivi: Happy Father's Day to my daddy, thanks for taking care of me and family, we love you daddy. Alafu akamtag pale POSHY Queen, aka pale emoji ya makopa kopa. Alafu kuna mtu akasema bwana da, ila hapa nilichagua haya, asante baby, asante my baby. Alafu akaweka pale akamtagi Konde, alafu akamalizia makopa kopa na maneno kwamba nakupenda. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba POSHY na Harmonize bwana, huku Huku POSHY amemtumia ujumbe Harmonize kumwishi Happy Father's Day. Harmonize akaja aka replay na kuandika kwamba kwa kukubali, yani yeye mwenyewe anajipongeza kwamba kweli amejua kuchagua. Yani amechagua mwanamke sahihi ambaye ndo POSHY, amechagua mwanamke ambaye yeye anapendezwa naye, amechagua mwanamke ambaye yeye anavutiwa naye, amechagua mwanamke ambaye yeye anampenda. So hii imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mitandaoni, yani imekuwa ni moja kati ya post ambazo wadau wamezizungumzia sana, wakiona kabisa dhahiri shahiri kwamba jinsi gani ambavyo Harmonize ame fall in love this time around na ujanja hana. Umeona bwana. Lakini pia vile vile ikiwa ni Father's Day, tumekutana na video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa yuko na mabinti zake wawili. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize sasa hivi tunaweza kusema kabisa kwamba it's official, Harmonize bwana na mabinti wawili. Kuna mtoto yule wa POSHY, kwa sababu POSHY naye pia ana binti. Umeona? Na Harmonize naye pia ana binti. Yani POSHY ana binti ambaye amezaa na mwanaume mwingine, na Harmonize naye pia ana binti ambaye amezaa na mwanamke mwingine. Umeona? Kwa hiyo Harmonize analea hawa mabinti wote wawili vizuri kabisa, na kuna video ambayo tumemuona Harmonize akiwa yuko na mabinti zake hao, na the way ambavyo Harmonize anavyo handle situation ya kuishi na watoto wake hao wawili kama baba wa kufikia na kama baba mzazi wa Zuu, inaonyesha kabisa kwamba jamaa wana, yani ule msemo wa Waswahili wanaosema kwamba ukipenda boga penda na ua lake, ndio kitu ambacho tunachokiona sasa hivi hapa kwa Harmonize. Harmonize bwana anampenda pia, anampenda POSHY, anampenda pia na binti wa POSHY Queen. So ni moment nzuri sana. Kuna video nyingi tu tumekutana nazo huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa anawapeleka shopping. Tumeshaona sana hiyo. Na hata siku ya jana, siku ya baba duniani, tumemuona Harmonize bwana akiwa tumeona video nyingi tu zikisambaa zikimuonyesha Harmonize akiwa na watoto wake hao wawili. So it is what it is. Bwana, mambo ni moto, mapenzi bado yako pale pale. Kwa wale watu ambao walikuwa wanadhania kwamba huenda Harmonize akawa ameachana na mpenzi wake POSHY Queen, basi wanafahamu, wanatakiwa wajue tu kwamba ndo kwanza penzi lao bwana linazidi kupamba moto. Yani kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba liko maradufu. Mapenzi yako pale pale, hawa watu bwana wanapendana to the maximum. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kuhakikisha umesubscribe. Maana ukisubscribe bwana utakuwa upitwi na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha uko karibu na channel yetu ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea za ndani na nje ya Tanzania. So hakikisha umesubscribe ili kwa ajili ya kupata update zaidi.